Yeah, habari gani ladies and gentlemen, tunakutana hapa Fetty Media kwa ajili ya kuendelea kubadilishana habari kemkem. Fetty Media bwana, haijadili na habari za Afrika tu au za Watanzania tu, hapana. Tuko worldwide, tuko global. Umeona eh? So habari zote utakwenda kuzipata kupitia channel yako pendwa ya Fetty Media. So cha msingi, kama na rafiki yako yuko ughaibuni huko ambaye ana understand this language, make sure kwamba unamlika bwana, hey, kuna Fetty Media huko bana, pata habari moto moto kutoka Tanzania na sehemu zingine tofauti tofauti. Na big news siku ya leo ni kuhusiana na artist from west side ya Africa. Umeona eh? Amefanya jambo fulani hivi ambao sisi kama Tanzania na wadau wa masuala haya habari na masuala fulani fulani ya music tukaona Simba tukashare na nyinyi wafuatiliaji wa Fetty Media mpate kujua kiundani kuhusiana na hiyo issue, na what if ikaja ika happen kwa msanii wa kibongobongo, nadhani itakuwaje? Tabo fulani na nini. Yote yote ni kuhusiana na msanii maarufu nchini Nigeria, namzungumzia Davido. Bana, Davido ameshare na sisi katika ukurasa wake wa Instagram baada ya kushow off akiwa amenunua bombardier yake, private jet yake ambayo kiukweli ki Nigeria hivi anazidi kutrendi kutokana na ununuaji wa private jet hiyo. Kumbuka tu Davido ni msanii ambaye ametikisa sana South, ametikisa sana Nigeria na anazidi kutikisa kutokana na nyimbo zake, vibao vyake ama piano na zile collaboration umeona za kushirikiana Tanzania artist na yeye au wa Marekani na wapi. So imezidi kumfanya msanii wao azidi kuwa na utofauti na wasanii wengine kutoka Nigeria, kwa sababu Nigeria sasa hivi kuna wasanii wakali wengi sana. Yaani leo kesho kizubaa mwenzio anakuja ana pull up. Mwisho wa siku ukidelay, mwisho wa siku unajikuta unasahaulika kabisa. Lakini kwa Davido imekuwa ni tofauti. Kutoka miaka ambayo ameanza kuimba mpaka sasa jina lake haijawahi kuchuja. Sio Nigeria tu. Tukija tu kwanza kibongobongo hapa. Mtu ukishasikia Davido maybe ana show the Superdome, ana show warehouse, ana show sijui sehemu mbalimbali, lazima tu mwitikio wa watu utakuwa ni mkubwa sana. Nje tu ya watu kuna some artists ambao watakuwa wana wish kuwa kuattend katika hiyo show kutokana na nini, ukubwa aliokuwa nao na vitu unique ambavyo yuko navyo katika upande wa muziki wake. Umeona eh? Afropop ndio muziki ambao wanauimba sana wa Nigeria. Lakini vile vile kumbuka msanii huyu bwana, background yake imeanzia USA, Atlanta huko Georgia, sijui na nini, kwa sababu huko ndo alikokulia, amezaliwa huko, lakini home sweet home ni wapi? Nigeria. Kwa hiyo ana jina Nigeria, ana jina USA. That's why imekuwa very easy kwa yeye kufanikiwa katika muziki wake na muziki wake kuzidi kupaa kutokana na language ambazo alikuwa anazitumia zetu Nigeria. Kama unavyojua hawatumii Kiyoruba au si Kiigbo na nini, kwa sababu wao wanajaribu sio wanajaribu, wametawaliwa na watu fulani fulani Waingereza na nini, so lugha kama hizo kwao haziwapigi chenga, I mean chenga. Oh my god, siku ya leo nimeamka niko ovyo sana jamani, tusameheane. Lakini licha ya hivyo, kitu kikubwa ambacho kimezungumzika hapa kwa sasa ni baada ya yeye kununua private jet hiyo ambayo yamemtoka mapesa mamilioni ya fedha, mabii yamemtoka kwa ajili ya kununua private jet hiyo. Tumeona wasanii baadhi kutoka Nigeria wamempongeza, na baadhi ya wengine wanakuambia soon na mimi nitanunua jet yangu kutokana tu na baada ya Davido kushow off kwamba okay, nao nina private jet yangu mimi kama mimi. Kibongobongo kulikuwa na story nyingi sana huko nyuma ikimhusia Diamond Platnumz kwamba soon, kabla hata ya masuala fulani ya concert zake, matamasha na nini, hata naye atapata kushuka au atapata kudondosha hiyo private yake mpya. Lakini mwisho wa siku tukakaa, tamasha likafanyika mikoa mbalimbali, lakini hatukuona surprise yoyote wala ile hata kuzungumzia watu katika stage akiwa pale kwamba soon jamani, na mimi nakuwa na jeti yangu, lakini tukaamua to forget. Lakini this time around baada tu ya Davido kuonyesha kwamba amenunua, yani ashari pia kila kitu na ndege ndio iko natoka huko iliko then inakuja katika airport ya Lagos Nigeria na nini. Tumeona msanii Diamond kiasi kwamba anataka kama aje na upepo fulani hivi wa ndege ya Davido kutaka kutuchanganya. Maybe it's really huwezi ukajua, kwa sababu ni msanii mkubwa ambaye pengine alitaka afanye kitu fulani, kwa sababu ni msanii mkubwa. Tunakumbuka aliponunua gari lake lile lilikuwa limezungumzika sana gari, yani nje hata mziki wake lilikuwa lime make it runs, gari Diamond, gari Diamond hivi na vile hivi na vile, wengine wakamwambia gari ni used, lakini yote ilikuwa kwa sababu ni Diamond Platnumz, ilikuwa ni kwa ukubwa huo. So maybe akafikiri kwamba Kwa ukubwa wa ndege, afu mimi Diamond Platnumz, afu licha ya ndege inakuja kutua Bongo. Na wabongo wengi bwana, kwenye masuala fulani hivi ya vitu ambavyo vinakuwa vinaenda na thamani kubwa sana kwa miniamini kwa wasanii wa kibongo, kutokana wamezoeleka kama wasanii wa kibongo ni watu wa kuongeza pointi kule mbele, wa kuongeza zero, ni watu fulani wa kufake life kutokana na nini, mazingira ambayo wamejiwekea. Unakuta msanii anakwambia mimi ninaishi nyumba sehemu fulani, maybe naishi Mbezi Beach, ni nyumba yangu. Mwisho wa siku unakuta skendo zinatembea bwana, anadaiwa kodi na mwenye nyumba, si hivi na vile na nini. So watu wanakuwa ni watu fulani usanii mpaka kwenye maisha, ndio maana huwa hawaamini kwa upande wao kama anaweza kufanya vitu vikubwa kama hivyo ambavyo wasanii wenzetu huko Nigeria wanavifanya na wasanii sehemu nyingine wanavifanya. Sijui ni kwa nini, lakini wote wanafanya mziki mmoja na wote tunaona baadhi ya mafanikio wako nayo ndani ya nchi, wanapiga show kubwa tu, lakini Diamond upande wake si ndani ya nchi tu, kavuka Afrika yote na mpaka kwenda worldwide. Kunaenda anapiga mashow Canada, anapiga mashow USA, anapiga mashow Paris, anapiga mashow sehemu mbalimbali. Lakini why, kwa nini kwenye swala la kumiliki ndege kama ndege ya kwake mwenyewe kumekuwa na ugumu watu kumuelewa kwamba ana uwezo wa kumiliki private jet hiyo hapo? Kuna kina Konde pale, wametoka wapi? Kwa Diamond Platnumz. Walikuwa wanazungumza kwamba mimi nitakuja kuwa na lebo yangu na nini, lakini mwisho wa siku watu wakawaza kwamba yani ukishatoka WCB tutakuwa tushakusahau, ushapotea. Lakini mwisho wa siku akaja kustand kama yeye ako na gang yake sasa hivi, licha ya kuwa na gang kwamba ilikuwa na watu kwa before, lakini sasa hivi ameamua kupunguza. Lakini wako watu ambao wamewapunguza, wana majina yao tayari, wanazidi kwenda viral. Vile vile tena kwa kina Rayvanny na yenyewe ilikuwa ni hivyo hivyo. Wewe nadhani tumekaaje hapo Bongo kwenye akili zetu, yani kwenye upande fulani wa mambo fulani, mafanikio makubwa makubwa, maybe kufungua hata kampuni tu inayojitegemea yenyewe, kwa sababu hata ukija kwenye media watu wanakuambia media safi bwana, sio Diamond Platnumz, limetumika jina tu pale, lakini bosi mwenyewe ni fulani kusaga sio nani, mambo mengi yamezungumzika, lakini mwisho wa siku nazidi kuona WCB ukienda katika official page unakuta pale manager CEO ni yeye mwenyewe Diamond Platnumz. So sometimes Tanzania people tunatakiwa tuwape support wasanii wetu kwa vitu ambavyo wanavionyesha vya maendeleo wanavyofanya, sababu si kwamba vitaleta faida kwao tu, lakini vile vile italeta pato la nchi. Kwa mfano kama ndege lazima atatoa ushuru pale katika parking na masuala mengine mengi mengi, umeona eh? Lakini licha hata ya ndege, upande wa mwingine labda kampuni au kitu gani, pia anaweza kaajiri Watanzania wenyewe wazao, mwisho wa siku tukapata ajira, tukashana kulialia ajira hamna hivi na vile, wasomi wengi mtaani. Mwisho wa siku yeye ndo anaanza akaja kutushika mkono wajukuu zetu, watoto zetu. So tuangalie vitu vingine ambavyo ni vya mbali, tusiangalie leo tu. Ah, my goodness. Siku ya leo nilikuwa na hayo tu, nilikuwa sina mengi sana, lakini nimekupeleka huko West, nimekuleta East kwa sababu hatuwezi kwenda West bila kurudi East, kwa sababu tuna wish sometimes na sisi watu wa West side wenyewe waje huku wa copy vitu kutoka kwetu then wavipeleke kule. Cha kushangaza tumekuwa ni watu wa kuwakopi wao sana kuliko return yoyote kutoka kwa wao. Jamani,